Ni matumaini yangu ni mzima wa afya. Karibu tena kusikiliza mwendelezo wa sehemu ya 6 ya chombezo nzuri ya kusisimua inayoenda kwa jina la Chumba cha Jirani. Mtunzi na mwandaaji wa simulizi hii ni Robinson Simulizi Tanzania. Unaweza kumpata kupitia namba ya simu 0755090082 na inasimuliwa kwako nami Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 0622 158 462. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Arena ili uwe wa kwanza kupata simulizi zijazo na zinazoendelea. Comment na like ni muhimu kwetu. Sehemu ya 5 tulishia pale ambapo Mama Hidaya aliweza kukata moto, kwa maana alikuwa hapumui tena na mapigo yake ya moyo yalikuwa yamesimama. Hivyo alipelekea Juma na Mama Shabani kubaki kwenye tahamaki na wasijue nini wafanye. Tunaendelea sehemu ya 6, Chumba cha Jirani. Mama Shabani na Juma walikuwa bize kukimbilia kuvaa nguo huku wakiwa wamechanganyikiwa kabisa. Mungu wangu, Juma umeua, aliongea Mama Shabani huku akiwa anampima Mama Hidaya pumzi kupitia mkono wake. Nimeua kivipi bwana, acha utani, alioji Juma huku akiwa amepigwa na butwaa. Njoo hapa uone, mbona kama hapumui eti, aliongea Mama Shabani akimtaka Juma kusogea pale karibu. Juma alisogea na kuanza kumpima Hidaya kama alikuwa anapumua. Mbona kama kweli hapumui, aliongea Juma. Kwani huwa na matatizo ya kuzimia? Alioji Juma baada ya kumpima kwa kiganja chake cha mkono na kujidhihirishia kwamba kweli alikuwa hapumui. Mimi sijui, ila sijawahi kumuona amezimia. Hebu tujaribu kumwagia maji kama atazinduka, alishauri Mama Shabani. Sawa, chota maji sasa, aliongea Juma akimbeba Mama Hidaya na kumlaza chini ili wasiloweshe kitanda. Mama Shabani alichota maji na kummwagia Mama Hidaya kama angeweza kuzinduka, lakini wapi. Wakajaribu kumpulizia hewa lakini hakuzinduka pia. Juma, umeua, uwi, aliongea Mama Shabani huku akitaka kuanza kupiga mayowe ya sauti. Juma akamwahi chapu na kumfunga mdomo. Nini sasa Mama Shabani unataka kupiga kelele? Watu wakijaa hapa je? Mama Shabani alishabadilika. Alikuwa akipulukuta na kutaka kujitoa mikononi mwa Juma ili atoke nje na kupiga makelele, kwani alikuwa tayari kashachanganyikiwa. Lakini Juma kwa uwezo wake na nguvu aliweza kumdhibiti vizuri Mama Shabani na kutafuta kitambaa ambacho alimfunga nacho mdomoni Mama Shabani huku akimsihi atulie. Mama Shabani, mbona unakuwa kama mtoto? Ukifanya hivi umefikiria kweli mume wako si atajua huyu hajafa, kazimia? Ataamka anapumua. Tuweke maji hayo ya baridi kwenye friji ili tumwagie, atazinduka. Yale alikuwa ya moto moto asingeweza kumzindua. Juma alimuelewesha Mama Shabani ambaye alionekana kuelewa na kukaa kitandani. Lakini Juma hakumfungulia kitambaa mdomoni. Juma akachukua maji kwenye jagi la plastiki na kuyaweka kwenye friji. Mara ghafla Mama Shabani aliamka huku akikimbilia mlangoni ili afungue atoke nje. Kabla ya kufikia mlangoni, Juma alimwahi chapu kabla hajaufikia mlango na kumkamata. Una shida gani Mama Shabani? Tulia basi. Mama Shabani hakutaka kutulia. Alikuwa analeta fujo sana kiasi kwamba alikuwa akijirusharusha huku na kule. Juma alipoona sasa Mama Shabani anazidi kuwa mkorofi na pale alikuwa ndani kwa watu, akamvua nguo kwa nguvu na kuichana chupi yake ya ndani vipande viwili. Juma akayafakamia matiti ya Mama Shabani na kuanza kuyapalamia kwa fujo, hali iliyomfanya Mama Shabani kutulia na kuanza kutoa miguno ambayo ilikuwa ikisikika kwa mbali kutokana na kitambaa alichokuwa amefungwa mdomoni. Juma hakuwa na muda mwingi, alijua dawa yake ni fimbo tu.
Akachomoa lungu lake na kulipachika moja kwa moja kunako sehemu za malaya Mama Shabani. Kwa kuwa maandalizi hayakuwa makubwa, hivyo lungu lile likaonekana kumuingia kwa maumivu Mama Shabani. Maana alitoa macho sana huku akitingisha kichwa kuashiria inatosha Juma asiingize lote. Lakini Juma hakutaka kumsikiliza Mama Shabani ishara zake. Yeye ndo kwanza alizidi kutembeza dozi tu, kana kwamba alikuwa anamkomoa Mama Shabani. Hapo Mama Shabani alihisi utamu sana, kwani alianza kulalamika kwa mikono yake, akimpapasa Juma na kumsihi aongeze alichokuwa akipewa. Juma akamtoa kitambaa Mama Shabani pale alipohakikisha Mama Shabani alikuwa ametulia, akisikiliza utamu wa mtwangio uliokuwa unaingia barabara. Ni sauti tu za maba ndo zilikuwa zikisikika eneo lile. Mama Shabani alizidi kugugumia utamu. Ghafla walishtushwa na mlango ukiwa unagongwa na hawakujua nani mgongaji. Juma akachomoka chapu na kupandisha suruali lake juu. Umesikia? Aliongea Juma akimuonyesha Mama Shabani kwa kidole kule mlangoni. Mama Shabani akatoa kitambaa. Nini bana, mbona unavaa tena? Mimi nataka. Chomeka bwana, aliongea Mama Shabani akiweka staili nyingine. Acha utoto Mama Shabani, sikiliza, kuna mtu anabisha hodi. Juma aliongea huku akijiandaa kupanda juu ya bodi. Embu subiri, usipande sasa, alisema Mama Shabani huku akielekea mlangoni. Aliposhika tu kitasa akasikia sauti ya mtoto wake akiwa anaita mama, mama. Kabla hajafungua mlango alipokelewa na sauti ya Aisha aliyekuwa anarudi baada ya kutoka na mwenyekiti. We Shabani, mama yako yupo kweli? Aliongea Aisha. Mi sijui, nagonga funguo eti, alijibu Shabani huku akirudia tena mlangoni. Mama Shabani akamwambia Juma, sasa itakuwaje huyu hapa chini? Chukua maji pale kwenye friji mmwagie chapu, aliongea Juma akiwa kashajivuta tayari juu ya dari. Mimi nataka nirudi kwa Aisha nikachukue pochi yangu nitoke hapa. Subiri sasa, unatokaje? Niachie namba zako baadaye nitakutafuta, alisema Mama Shabani huku akiachia jagi la maji chini na kuichukua simu yake. Sauti ya jagi kuanguka chini ikasikika nje, na Aisha akasogea mlangoni kwa Mama Shabani. We Mama Shabani, kuna nini huko? Aliuliza Aisha huku akigonga mlango. Mama Shabani hakuwa na muda wa kujibu, akachukua simu na kuandika haraka haraka namba za Juma. Kisha Juma akafungua ile sehemu ya juu na kwenda kwenye usawa wa chumba cha Aisha. Maji yaliyomwagika, kumbe alimwagika Mama Hidaya pale chini. Naye akazinduka. Mama Shabani aliita Mama Hidaya huku akishika kichwa chake akihisi maumivu sana. He, umezinduka shosti? Hebu amka ukae kwanza hapa tumfungulie mtoto mlango, aliongea Mama Shabani huku akielekea mlangoni na kuufungua. Vipi Aisha? Alisalimia Mama Shabani. He, wewe Mama Shabani, mbona uko hivyo? Alioja Aisha huku akimkagua Mama Shabani kwa kumpandisha na kumshusha. Kwani nipoje shosti? Wewe ujioni jamani, mbona chupi yako umeivaa huko kichwani? Aliongea Aisha. He jamani, kumbe, aliamaki Mama Shabani huku akipandisha mikono yake kichwani na kuitoa ile chupi yake. Nilikuwa nimelala. Sasa itakuwa ilikuwa kitandani, hivyo nikaweza kuilalia, alijitetea Mama Shabani huku akiwa anaona aibu, kwani hakuwa na dalili yoyote ile ya kutoka kulala. Aya shoga yangu, ngoja mimi niingie ndani kwangu, aliongea Aisha huku akisogelea mlango wake na kufungua. Akashtuka baada ya kumkuta Juma akiwa amelala kitandani akiwa hana hata boksa ya ndani. We Juma jamani, aliongea Aisha huku akifunga mlango wa ndani kwake. Naam, na huu ndo mwisho wa sehemu hii ya 6 ya chombezo yetu nzuri ya kusisimua inayoenda kwa jina la Chumba cha Jirani. Mtunzi na mwandaji wa simulizi hii ni Robinson Simulizi Tanzania, na imesimuliwa kwako nami Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 0622 158 462.
Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Arena ili uwe wa kwanza kupata simulizi zinazoendelea na zijazo. Comment na like ni muhimu kwetu. Asanteni, bye bye.